Ai, che che chechema cheche chechema. Ah, Athumani tena.
Kanga rubeta, nilijua tu mtafikia huku. Sasa umejichanganya Saibogi, kula MPELESO hiyo.
We bwana Athumani.
Tulia Saibogi, mchawi ndevu mbili, mwenye upara kama kalio la sokwe, kula chuma hiyo.
Athumani, we bwana, hayo ni makofi au nyundo?
Mme wangu, mbona nasikia kelele hapo nje? Au tuseme walevi wamekuja kugombania hapo nje kwetu?
Hata mimi mke wangu hizo sauti nimezisikia, maana toka muda sana. Kwanza zimeanza mtu anaimba che che chechema, nikasema labda huyo mlevi tu anapita. Sasa hivi tena nasikia watu wana sijui wanagombana hapo nje. Ngoja niende nikawaangalie.
Nenda mme wangu, kama ni walevi kawalambe makofi waondoke, maana wanatupigia kelele kwa kweli. Kanga rubeta Saibogi, hapa hakuna kuchukua kafara, ni mwendo wa vyuma tu kwenda mbele.
Athumani, yani leo hapa utaniua kwa kweli. Siwezi kuondoka hapa bila kafara.
Ah, sawa, kama ndo hivyo tukeshe hapa. Kula hii inaitwa kibatambuzi.
Astakafirullahi, mimi nikajua labda ni walevi, kumbe ni wachawi mnawanga nyumbani kwangu.
Mzee, huyu Saibogi ndo mchawi. Saibogi, kula chuma hiyo.
E bwana naenda nyumbani.
Pumbavu, mchawi Saibogi ndevu mbili.
Na wewe umefikaje hapa? Na umejuaje kama yule ni mchawi? Nyie wote ni wachawi.
Babu, peleka komwe huko. Mimi sio mchawi, mimi ni lambalamba.
Rambaramba gani mjinga wewe? Mnakuja kwenye nyumba za watu bila taarifa. Wewe ni mchawi.
We bwana we, usinipandishe mashetani. Nitakufunua komwe sasa hivi hapa.
Ungejua kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu, usingekuwa unanitisha mbwa wewe.
Pumbavu, kanga rubeta na umali. Naona unaongea sana. Kula chuma hiyo.
Oya we, unanipiga kofi mimi? Aise wewe, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Mie kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hiyo ya mwisho naitwa Komwe Mpapaso.
Uwi mke wangu toka huku nje, huyu bwana ananitoa meno huyu.
Pumbavu, baki na mkomwe wako kama TV la kichogo.
Huyu bwana ameniacha na maumivu kwa kweli.
Lakini mimi niliwaambia kwamba huyu Kitundu mieyusho, umeona sasa. Amekaa huko muda wote huu na amerudi mikono mitupu.
Kalunde, tatizo lako wewe hujui kilichonisibu huko. Nimekutana na mambo mazito, nimekutana na Athumani. Yaani leo alionipiga sio makofi. Kimuonekano ni makofi, lakini kiuhalisia vile ni vyuma kwa kweli.
Kitundu mume wangu, na wewe umezidi sana uoga. Usikute umepigwa kofi moja tu, umekimbia.
Nimepigwa makofi matatu. Haki ya dona tena shahidi mlenda. Yale tena yale sio makofi. Yaani kimuonekano nimewambia ni makofi, lakini vile ni vyuma. Makofi matatu mfululizo. Kitundu we, umetutoa kwenye chaki kwa kweli. Bichulu, acha mimi niende nikalete kafara mwenyewe.
Kitundu, sasa wewe una tofauti gani na Latifa? Yaani unashindwa kuleta kafara hapa kwa wakati? Kalunde, chonde chonde, naomba usimfananishe mume wangu na Latifa. Huyo ni mwanaume. Hakuna cha mwanaume hapa. Mwanaume mafuta kama huyu. Kofi moja tu kakimbia kaacha kafara.
Kalunde, usinichokoloe. Nikikufata hapo unajua na kupiga mambata. Nimepigwa huko makofi mimi. Haya.
Jamani, ugomvi wa nini tena? Mnataka kugombana wenyewe kwa wenyewe wakati mnaona bado mpo kwenye shida kubwa. Hapa bado tuna matatizo. Lazima tuangalie ni njia gani itatusaidia kutatua haya matatizo na sio kugombana. Tumsubiri mkuu wetu alete hiyo kafara hapa. Wala tusimlaumu Kitundu kwa sababu hatujui amekutana na shida gani huko.
Anafoka tu huyu, hayajamkuta.
Huu upepo wa leo hapa ndani mbona siuelewi? Au paa limetoboka? Hey, toba rasuli, mzimu.